Na mtazamaji wa Bwigane TV, mara tu baada ya game ikiwa inaendelea uwanjani, lakini nimekutana na Mandala hapa, bado dakika chache tu mchezo kumalizika. Mandala, mambo vipi?
Safi safi.
Pole.
Da, roho amenikuta makubwa ndugu yangu. Umeona sina hata mudi. Mudi hamna, nitaongea nini?
Pole sana, pole sana.
Tiketi hapa jamani. Hii mmeiona? Hii tiketi nimekata 10,000 nimetoa, nimeenda kuangalia timu yangu ya nyumbani Mbeya. Timu yangu ya mpira ni Simba Sports. Kwa hiyo nimevaa jezi yangu ya kibegi cha magoli na kuja kuangalia mpira. Dakika ya kwanza hata haijaanza na kuja kufuatwa na mabausa wanne, naitwa njoo, kuna mtu anakuita nje. Nafika getini naambiwa toka, hutaki kuangalia mpira.
Na umelipia kila kitu.
Nimelipia. Kwa nini? Wewe hutaki kuangalia mechi za Yanga kwa sababu gani?
Au kuna namna uliwafanya?
Hakuna, kuna hamna. Sisi Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo na mtani umpangi mpaka kukutania. Mwalimu Yanga nyinyi mnamfanyaga interview, si ndio? Ulishawahi kumsikia maneno anaongea kuhusu Simba? Ulishawahi kuona anafukuzwa mwalimu Yanga?
Jegi kwenye mechi za
Godi Yanga basi tumwache mwalimu Godi Yanga ajagi mechi za Simba.
anakuja.
Aongee yule anatoa Simba dunduka. Atwiti Simba dunduka. Ulishawahi kuona anabebwa hapa anaondoka? Kama wajui nyinyi viongozi wa Yanga, kama mjui, sisi Simba na Yanga ni ndugu. Tena sisi tuna marafiki kina Godi Yanga, sisi wote marafiki. Ukiacha tena sisi vijana ndio tunaojua mpira kuliko nyinyi. Sisi marafiki tunaongea, tunacheka. Ndio maana hapa walikuja kunitoa, walinikuta na mashabiki wa Yanga nimekaa nao chini pata piga story tunacheka. Mpaka mashabiki wenyewe wa Yanga wakashangaa kwa nini wanatolewa. Na ingawa wananitumia message. Kwa hiyo kile kitendo alichokifanya kitendo cha kulaaniwa kwenye mpira, haina afya. TFF iswali angalie. Mimi inawezekana mimi ninyanyaso, nimetoa 10,000 yangu. Hii hapa, si hapa mimi machozi yananitoka 10,000 shilingi. Hata hivi shilingi, unajua sasa hivi 10,000 kuipata hivyo kwa shida. Natoa 10,000 yangu anakuja ananitoa hapa bila sababu yoyote. Uwanja huu si uwanja kwetu wote sisi. Hii kwani ya mazoezi? Kwa mazoezi ya Yanga kweli unataka kunitoa. Hasa mazoezi mechi. Kama mimi shabiki wa Prison unanitoaje? Hii jukwaa hapa kuna jukwaa la Prison hapa. Kokote unakaa huu uwanja wetu.
Kwa wanashangilia Prison.
Mimi sijashangilia, nimekaa chini tena nimekaa na mashabiki wa Yanga.
Game ijaanza au
Story game haijaanza. Nikafesiwa njoo na kuna clip inatembea kwamba wanataka waniroge, ipo.
wakuloga umefanya nini?
Sijui na wanaita ipo. Wewe ukiingia kwenye account yangu ya Instagram nimeipost mimi, utaona kuna namba kabisa mtu juu. Tumloge, tumloge, sawa nilogeni. Nilogeni. Eti makosa kusema Yanga, eti kusema eti Yanga sijui uwanja hujui na nini, eti makosa. Waroge. Sisi tuna mechi zetu. Tupo, sisi tupo. Tupo, eh? Hata hamu ya kuangalia mpira yenyewe kupo sina.
Wewe hujaangalia.
Mbia akafunga nani goli sijui.
Magoli tumeacha manne tu.
Sina. Mangapi wamefunga?
Manne tayari.
Upepo umepita. Upepo. Wewe ushawahi kuona unaamka asubuhi unaokota 50,000. Kazi hujafanya. Ndio upepo unaitwa, ndio upepo.
Lakini hujaangalia ball.
Upepo.
Ibrahim Bacca magoli manne.
Baka nini baka upepo, hamna mpira.
Ana magoli manne sasa.
Ya nini?
Hivi ashampita Ateba yuko sawa?
Magoli mangapi? Ngoja nikutajie list ya Simba. Kuna mtu ana goli 6, kuna mtu ana goli 5, kuna mtu ana goli 4. Simba. Kuna mtu ana assist 5, kuna mtu ana assist 2 pale Simba. Si ndio? Yanga kuna mtu ana goli, yani Yanga mwenye magoli mengi pale ni beki ndo ana goli nyingi. Sasa ushawahi kuona timu gani duniani beki ana goli nyingi kuliko striker?
Dube.
Eh? Yaani striker na beki wanafanana magoli, hiyo timu ushawahi kuona wapi? Yaani wanapea striker na beki wanafuatana magoli, ushawahi kuona wapi? Ndio timu ya kwanza inayofurahisha duniani.
Hiyo wao wanasema ni maana ya timu kubwa.
Upepo. Beki akifunga upepo, sio kazi yake kufunga. Upepo, ndio maana kuna watu wakaja kufunga kwenye kazi zao.
Kwa hiyo Kapombe pia ilikuwa ni upepo.
Upepo sio kazi yake. Kapombe kazi yake kukaba na kuanzisha mashambulizi. Kitaalamu lakini hapo. Kazi ya beki ni kukaba na kuanzisha mashambulizi, si ndio? Ukimwona anafunga upepo, sio kazi yake. Ndio maana beki akifunga anashangilia sana kwa sababu sio kazi yake. Kitaalamu kama hujui, timu inatengenezwa defense, kiungo na ushambuliaji. Tunapoongelea neno ushambuliaji, namba 7, 11, namba 8, namba 9. Wachezaji wangapi? Wanne. Kiungo katikati namba 6, namba 8 ndio viungo. Alafu kuna back line ya nyuma. Kwa hiyo back line ukiona anafunga beki, upepo.
Mtani unamwona ndo anakuja kuja hivyo.
Wapi anakuja wapi? Kati ya mimi na nani kaja?
Ndo anakuja yani kwa maana ya pointi.
Nakuuliza swali, kati ya Simba na Yanga nani kaja? Yes, aliniacha pointi 5.
Kaja wapi?
Wewe mzee mtana anakuja kuja. Mimi na Yanga nani aliyokuja? Yale alinipita 5. Nani kaja? Mimi sio nikaja kaja nikampita yeye.
Sasa umempita moja.
Ndio nikaja kaja nikapita. Yaani hajaja jaja, yani nimemshusha. Unaposema anakuja kuja unakosea. Si jaja jaja, nimeshusha down. Down. Drop down.
Kwa hiyo ile mliopiga jana
Hili swala hili na state kutolewa uwanjani Mimi na viongozi wa mabausa wa Yanga, hili swala hili sio swala la afya, sio afya kimpira. Simba na Yanga sisi watani, mimi namtania chochote.
Kuuma Mandala.
Utani wowote mimi namtania shabiki wa Yanga, chochote mimi naongea. Mbona wanaongea?
Mandala, utakuja tena uwanjani sasa kwa staili hii?
Mimi nakuja waniue, mimi nataka waniue. Waniloge. Mimi babu yangu mchawi, nisikilize. Babu yangu anaitwa Msambo ipo Tanga hapa. Hapa anapongea nasikia. Kwa hiyo ukitaka kuniloga yeye ashajua. Jini linakurudia. Wajaribu, jaribuni. Si mnatembeza clip mnataka mniloge. Jaribu. Kama hujapata tende, unalijua tende? Tende ulijui, mguu suruali uvai, mguu unakuwa hivi. Kuna jini la tende hilo. Tanga hiyo ukivuka tu. Yaani akijaribu ameisha.
Hivyo upila mpaka saizi za Sead Ramovic unalionaje Mandala kama mtani?
Mpira wa kawaida tu, papatu papatu. Mpira papatu papatu. Mpira papatu papatu. Umesikia? Washikaji zetu Yanga, si umeona?
Nakwambia acha kupiga kelele.
Washikaji. Eti bouncer umekuja umenitoa. Na yule bouncer mimi namtafuta yule. Yule.
Tuache basi.
Sijui ndio Stuart, mimi najua basi. Nakutafuta wewe mpira hujui. Simba na Yanga sisi watani. Mimi naweza kuongelea Yanga chochote, namtania mtania. Ah, mimi simtania Yanga nikamtanie na Mungu. Nimtanie Yanga nimtanie na Mungu.
Tatizo labda hakuja uwanjani wewe.
Kwani wao hawaji uwanjani kwenye mechi zetu? Wanakuja.
Wewe mnaona kina nani?
Wapo Godi Yanga kukicha, mshikaji wangu Godi Yanga kukicha. Na akitoka hapa anatucharua. Akitoka hapa anafanya nini? Anatucharua. Sio nini, anakuja uwanjani Godi Yanga akitoka anatucharua. Pale interview anafanya pale. Anatuita madunduka, sio anatuita si nani, sijui nani, si ndio wao. Sasa mimi hii kitu hii, tiketi yangu haiendi bure, hii naipeleka TFF. Yangu atailipa 10,000 yangu. Naipeleka TFF hii tiketi hii hapa. Sikuingia uwanjani, nimekaa nje, nimetoa 10,000, mpira sikuangalia na kadi wamepunch hapo alivyokoboa angenizuia pale kabla sijapunch.
Na kadi wamepanchi.
Nimepunch kadi, nimekaa kwenye benchi la ufundi naangalia mpira. Tena Mungu alivyonibariki ningesimama hapa nashangilia, au labda Yanga amefungwa ninashangilia. Nimekaa tena chini mpaka wale shana niinua, inuka, Azam TV kuonyeshe. Nini na nini kama mimi sitaki.
Jezi imekuponza.
Jezi nini kwani wao wanavaa jezi kwenye mechi zote wanavaa jezi? Jezi havai. Aluta continua. Kitaalamu. Wameshuhudia Mchome yupo pale, yule Simba Yanga yule Mchome yupo pale, Simba Yanga alikuwepo. Washika tena Mchome mwanangu nimekuja naye kina Godi. Tena Godi Yanga alikuwa analia, mimi kutolewa. Machozi.
Basi angekusaidia yani.
Godi Yanga anasema sisi mbona Godi Yanga kinachomuuma yeye bwana tutania sisi. Kwani mimi nitolewe? Yani analia Godi Yanga, machozi anamtoka. Godi Yanga analia, kina Foma watu analia, Kizinga watu analia. Mimi kutolewa. Ndugu mshikaji wao.
Hadi Kizinga na kuona unaondoka.
Tumetoka kupeleka watoto yatima maboksi wote tumeungana, tumeenda kupeleka maboksi ya watoto yatima huko, tumeungana mashabiki. Kama mjini nyinyi viongozi wa Yanga, sisi tuliungana leo mashabiki wa Simba na Yanga kupeleka maboksi. Mashabiki sisi tunaofanyaga interview kwenye nguvu, tuliungana kupeleka maboksi. Sisi tunaelewana.